Maana ya wokovu ilivyo. Wokovu ni sawa na gari lililokuwa na matakataka mengi ndani yake. Tunaposema unampokea Kristo, maana yake matakataka yote yale yanatolewa na uchafu wote uliomo ndani unatolewa. Baadaye dereva anakuwa Kristo kukuongoza wewe. Wewe ni kama gari na matakataka ni maisha mabaya yote uliokuwa unaishi. Kwa hiyo dereva anakuwa Yesu, wewe umekaa unafatisha yale Kristo anasema. Sasa shida tulionayo leo katika maisha tunayoyaishi, watu hawataki Yesu awe dereva kwenye maisha yao. Kuna sehemu wanaona kama wanatakiwa wamsaidie kuendesha gari. Naelewa? Unataka kumsaidia Yesu kuendesha gari. Anasema moja, gia namba moja ni hapa, unamwambia tunaingizia hivi. Neno la Mungu linasema A, wewe unasema mimi nafanya hivi. Shida iko wapi? Rafiki yangu, hakuna wokovu ambao mtu anajiendesha. Tunaendeshwa, we are empty. Tunaenda kwake tukiwa tupu. Yeye ndo anatudrive kutuongoza. Yeye ndo anatuongoza, tunaelekea huku. Sio katikati ya safari tukaanza kutafuta njia zetu. No! Tunafuata njia za Mungu. Yeye ndo anatudirect where to go. Unateseka sana na maisha yako hivyo kwa sababu wewe unajiongoza wewe. Instruction za kimungu umekosa utii. Na injili kwa taarifa yako ni kwa wanyenyekevu. Biblia inasema alitumwa Kristo Yesu kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Hauna unyenyekevu, achana na habari za injili. Hazikuhusu. Zinawahusu wanyenyekevu. Umekosa unyenyekevu, kaa pembeni. Hayakuhusu. Ni kwa habari ya watu walio na unyenyekevu na utii. Kama huwezi kunyenyekea, kaa pembeni. Mungu anaachana na wewe. Alikuja kwa wanyenyekevu, only kwa wanyenyekevu walio tayari kusikiliza Mungu anazungumza nini na wakafuatisha. Tukiikosa sifa ya unyenyekevu, tumemkosa Mungu. Mungu akusaidie kuwa mnyenyekevu, ndugu yangu. Mungu akusaidie kufata instruction za kimungu na ukazifate kwa kuogopa. Achana na roho ya kijeuri ya kutafuta mambo yako. Ukiwa unatafuta mambo yako umemkosa Mungu. Mungu akusaidie sana. Kinachokusumbua wewe ni kiburi na jeuri na unajiongoza wewe. Mungu akusaidie. Bila kufanya hivyo, bila kumfuatisha Mungu, bila kusikiliza neno lake, bila kuwa mtii na kuongoka kama kitoto kidogo. Kwa Mungu tunaenda kama watoto. Wewe unajifanya umemachua, unajifanya mtu mzima. Kisha kuwa mtu mzima, get out. Kaa nje, umekuwa wewe. Waliokuwa wote ni motoni. Watoto ndio wanaoingia kwenye ufalme wa mbinguni. Watoto kako lazi kachapwe lakini kanyoke. Wewe hutaki kuchapwa, hutaki kufokewa, hutaki kuambiwa makosa yako kwa njia ya hekima, ni mbishi kila muda. Nenda kwenye mlango wa shetani. Mungu anawapenda wanyenyekevu na amewaahidi uzima wa milele wanyenyekevu. Mungu akubariki unayeisikia sauti hii.